Umewahi kufikiria kuwa kampuni kubwa ulimwenguni ambazo zimekuwa zikiweka nguvu kubwa sana kwenye uzalishaji wa vinywaji visivyo na vilevi, yani soft drinks kama Pepsi Company hivi, kuja na kinywaji chenye kilevi? Sasa tegemea mabadiliko ya ladha nyingine toka kwenye kampuni hii kwa kuja na kinywaji chenye kilevi. Kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa vilevi ya Boston Beer SAM huko Marekani imeingia partnership, yani ubia na kampuni mama ya Pepsi, Pepsi Company, kuzalisha kinywaji kipya kitwacho Hard Mountain Dew kitakachokuwa na kilevi chenye asilimia 5. Kinywaji hiki kitakuwa na ladha tatu tofauti. Ladha ya kwanza ni ladha original ya kinywaji chenyewe, na ladha ya pili ni ya zambarau. Ladha ya tatu itakuwa ni ladha ya limao. Kinywaji hiki kinatarajiwa kuingizwa sokoni mwaka 2022, na rais na CEO wa kampuni ya Boston Beer Bwana David Barwick amesema kuwa huu ni muda sasa wa ulimwengu wa watumiaji wa bia, wine na hata vinywaji laini kupata experience ya ladha mpya, na pia kuungana kwao kutawafanya walete kitu kikubwa sana ambacho kitakuwa na maslahi katika pande mbili za makampuni haya. Kwenye maelezo mengine wamesema kuwa wataelekeza umri wa watu ambao watatakiwa kutumia kinywaji hiki na pia bei yake na jinsi gani kitasambazwa ulimwenguni. Hii si mara kwanza kwa kampuni hii ya vilevi ya Boston Beer kuteam up na makampuni mengine kuzalisha bidhaa mpya, kwani siku za hivi karibuni huko New York waliteam up na kampuni ya Dogfish Breweries kuzalisha bidhaa za ice cream zenye asilimia 5 za vilevi.